Get the whole story.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil mahmud bikulli hamdin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu peke yake aliyetupa nafasi nyingine tena kukutana katika nasiha za dini ya Kiislamu. Kama ambavyo twajua sote kwamba tulikuwa katika mwezi wa Ramadhan, mwezi huu ambao ulibeba kutufundisha mambo ya kimaisha, mambo makubwa makubwa, ambapo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajifakhiri na kutuonesha kwamba yaliyotokea kufundishwa hayakuwa maumivu kwenu, hayakuwa maangamivu kwenu. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu alitaka mfahamu mambo kwa wepesi. Wala yuridu bikumul usra, haikuwa ni kuwasumbua. Jambo ambalo amewaekea ni jambo ambalo kwenu liwe mafunzo na kwenu liwe afia na kwenu liwe mazingatio na kwenu liwe huruma. Mwenyezi Mungu ameweka watu katika Uislamu ni moja ya nguzo zao za kujenga dini ya Kiislamu, kukaa na njaa. Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum, nitawapa mitihani nyinyi watu, minal khawfi, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju', nitawapa mitihani ya wasiwasi, hofu, wal ju' na njaa na mengineo yanayofuatia. Hofu nini? Tunapewa katika maisha kwamba tunakuwa na wasiwasi, kesho tutaamka tena tutakula nini? Na hii leo tulioamka kuna jioni tena tutakula nini? Tutalala wapi tupate amani? Kwa sababu katika usingizi, waja'alna naumakum subata, Mwenyezi Mungu asema nimewapa usingizi uwe mapumziko. Huwezi kulala porini kwa sababu utalala na hofu, hutapata usingizi. Lazima upate pahali penye amani, penye utaratibu unaofaa uweze kupata usingizi kwa makini. Sasa hofu zote hizi zikija katika mawazo ya binadamu hazimfai kuzubaa. Yataka utafute tenda kazi zipambane na hofu, kuondoa hofu. Upambane na njaa, kuona kwamba kuna chakula. Upambane na stara, uone kuna nguo zitakavaliwa.
Upambane na anga hili uone kwamba pahali pa kulala shuti pahali pawe patulivu sana, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mara nyingine hata huwa tunajiazima wedha, joto limekuwa kali ndani ya rooms ambazo lazima zifungwe milango, lazima zifungwe madirisha, hatuwezi kukaa tukichunguliwa na wengine. Lakini tukaazima hewa, tukatengeza kitu chaitwa air condition, tukakiweka ndani cha kutupa angalau utaratibu wa mapumziko ya kupata hewa ya baridi. Na palipo na baridi napo pia tukapata vitu vyaitwa mahita. Si ni hofu kutakuwa na baridi, si ni hofu kutakuwa na joto. Tukenda mbio. Zile ni kazi zilizofanywa na mwanadamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye yuwasema allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu asilolijua, amelijua. Tukapata katika pahali ambapo kutakuwa na baridi sana, tukatengeza vyombo. Walioko mashambani wana vyombo vyao, wana makaa, wana kuni, wana hivyo na vile. Lakini sisi ambao tuko katika ma city centers ambazo hatuwezi kupata kuroromosha moto huku, hatuwezi kuwasha kuni huku, tukatafuta vitu vizuri vidogo vidogo ambavyo havitishi. Moto ni kitu cha kutisha, lakini ukamwambia mtoto washa hita, washa hita chumbani kwenu, washeni hita, baridi ni kali sana. Hivyo hiyo hita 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 ilikuja wakati tumepewa wasiwasi wa kuwa kutakuwa na baridi, tukapewa ilham, tukapewa ujuzi na Mwenyezi Mungu, fanya hiki plus hiki na kile kitakuletea moto, fanya hiki na kile plus kile kitaleta, ikiwa kuna joto mutapata vyombo vya baridi. Haya ndiyo mambo ambayo ni maumbile na ndiyo mambo ambayo tumetoka nayo. Mwenyezi Mungu asema hakufanya hivi kuwapa dhiki, wala yuridu bikumul usra, sikuwapa njaa kwa sababu ya kuwatia tabu, lakini walitukmilu liiddata, malizeni ile dose muliopewa, ikamilisheni zile siku baina ya 29 na 30 zikamilisheni. Hiyo ndiyo dose ya kwamba ukiweza kuifanya hiyo na ukaweza kufanya na maongezo kidogo ya kufunga tena, wewe ni kama umefunga mwaka mzima. Kwa kufunga mwezi mmoja, mwili umepata kuupa nguvu nyingine na nafuu nyingine. Njaa imeua wadudu wabaya wengi, imekausha mafuta mengi, vitu vya kukudhurudhuru hivi vimekwenda. Hii inaweza kukuchukua mwaka mmoja ukiwa unakwenda sawa, ikiwa ulifunga kwa mfano wa Kiislamu. Kuna kufunga ambako kulitokea na kuendelea, ni kama kumwambia Mungu, umetukataza kula mchana, wewe tuangalie tutakavyokula usiku. Ziko jeuri hizo ambapo Mtume amesema, hakusema tu watu wafuturu, hakusema tu watu wale. Mwenyezi Mungu ameamrisha kulu washrabu, kuleni. Kula ni ibada, tunamwabudu Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha kula na yeye ndiye alituumbia chakula. Kuleni, kunyweni, lakini wala tusrifu, musitupe mipaka katika kunywa na katika kula. Nabii Muhammad akatueleza hakuna chombo twajaza vitu katika vyombo vingi, mabegi yajazwa, mandoo yajazwa, mapipa yajazwa, madebe yajazwa, lakini Nabii Muhammad asema, Nabii Muhammad ni mwanafunzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yantiqu anil hawa hakuna jambo anasema kwa hawa yake, In huwa illa wahyun yuha, analolisema ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ameambiwa atuambie. Sasa asema hakuna chombo ambacho kukijaza kina shari, kina maafa katika vyombo vyote mnavyotia mkajaza. Hakuna chombo ambacho kukijaza ni maafa kama kula. Kwa hivi tumepewa katika mwaka mmoja kushinda na njaa katika mwezi mmoja. Itatupa nafuu mbalimbali, lakini ikumbuke kufunga kwaendelea, kwa sababu habari iliyoko, nahnu qaumun, sisi watu, sisi Waislamu ni watu, la naakulu hatta najua. Sikizeni kawaida hii ndugu zangu, ambayo ni manufaa makubwa katika maisha yetu. Nabii Muhammad katika habari zilizopatikana ni kwamba nahnu qaumun, sisi Waislamu ni watu, la naakula hatta najua, hatuli chakula mpaka tupate njaa. Hatuli chakula hata tupate njaa. Wa in akalna, na tukila kwa sababu ya njaa, la nashba, tusishibe, tusitie matumbo mpaka Mtume Muhammad aseme kwa lazima mule. Wekeni nafasi ya pumzi zenu, uweke nafasi ya maji na uweke nafasi ya chakula. Lazima ugawanye katika kula kwako vitu vitatu viwe mbele kabla ya sahani zako. Kwanza ni uweke nafasi ya chakula chako, kisha uweke nafasi ya pumzi zako, na uweke nafasi ya maji yako. Huku ndio kula Kiislamu. Na warudia tena kuambia jambo hili, nataka tulikumbuke, tuliweke karibu sana na ilmu yetu. Nahnu qaumun, sisi watu au sisi Waislamu ni watu ambao mpango wetu katika mambo ya kula, la naakulu hatta najua, hatuli mpaka tupate njaa, hatuli mpaka tupate njaa. Siku hizi kuna ustaarabu umetoka na maendeleo makubwa. Watu hawali kwa sababu ya njaa, watu hawali kwa sababu wanasikia njaa, wala kwa sababu chakula kiko. Ukiwasikia watu waitana, bana, it's time now, it's lunch time. Wengine hawajakuwa na njaa. Wewe umekunywa breakfast kitandani, umeitwa kwenda kunywa breakfast ya asubuhi, umerudi umepata break tea ya saa 4, kuitana dhuhuri tena, kuna shughuli gani? Ni kwa sababu tu ni lunch time. Kuna watu wanakula kwa sababu lunch time imefika, lazima kupikwe na lazima wale saa hizo. Mara nyingi ndio kuona tuna kwa nyumba zenye uwezo vyakula vingi vinamwagwa. Manake ikiwa umepata breakfast heavy, ikiwa umeshiba vizuri, hili tumbo halina mkoba wa pili, ni tumbo moja tu. Kwa hivi kulijaza huweza kuwa bado limeshiba. Tunakula lunch kwa sababu ya lunch time. Ukiwasikia wenyewe wakikueleza hiyo lunch time, tafikiri ni wahi. Unaambiwa Mtume Muhammad anashinda mchana mzima bila ya kula, na baadhi ya mitume wengi. Kwa nini? Kwa sababu haijakuwa si dharura kweli. Si lazima ikiwa ni lunch lazima kuliwe lunch time. Kuna watu wanakula lunch time kukitia chakula kucha tu na kuacha, kwa sababu ni sasa hivi ataitwa tena kwa break tea ya saa 10. Na siku hizi Inafuatana na vitu vijibiscuits, inafuatana na vijisambusa, inafuatana, imekuwa ni mzigo mwingine wa saa 10. While sapa iko ukingoni inakuja. Sisi ni watu, kwa sababu mambo haya ilikuwa ni ilmu ngumu, ilikuwa ni ilmu ambayo hatujaifahamu. Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani, sio kwamba stoki zake zimekwisha, riziki zake zimekwisha. Ajivunia yeye ndiye Ar-Razzaq, yeye ndiye anayewapa watu chakula. Sasa ikiwa ni hivi, ameleta muda wa kuwa watu waache kula, kula mno, kula kwa kushindilia, kula kwa vitu fanifani, imetuletea maradhi nyingi. Madaktari wamesema hiki kuna cholesterol, hiki kina pumzi, hiki kina, hiki kina, hiki kina. Mwenyezi Mungu ajuaye alivyomuumba mja wake, kula kwingi hakumfai. Ameleta ya ayyuhalladhina amanu. Neno hili litasikizwa na waliomwamini Mwenyezi Mungu. Kutiba alaikumus siyamu, kumeandikwa, kumelazimishwa juu yenu kufunga, ndiyo muweze, kama nilivyoeleza katika darasa zilizopita, kumesemwa katika Uislamu sumu tasihu, katika kufunga kuna leta siha na afya za wanadamu kukaa vizuri. Sasa walitukmilu liddata, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua dose ambayo ilikuwa inawafaa. Ameweka mpango wa mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni 13 hours kwa siku, kwa siku 30. Baada ya hapo umewekwa utaratibu wa baada ya watu kufungua Ramadhani kumewekwa. Hii nataka kuambia kufunga hakuishi Kiislamu. Wenzetu wanatujua tu kwa ule mwezi ambao twafunga mfululizo, lakini wengi hawajui kwamba baada ya siku moja ya kufungua mfungo wa Ramadhan twatakiwa kufunga siku 6 za kujitolea. Hizi haziitwi ni za lazima, lakini tuliposikia faida za saumu, tuliposikia Mtume alivyotupangia utaratibu wa kula, tumeongezwa siku 6, tumejitolea. Wamefunga watu wengi sana, takriban tunataka kusema ni watu wote. Kisha tumekwenda tumepewa saumu za time fulani kila Jumatatu. Hii ni Monday kwa lugha za wenyewe. Kila Jumatatu na kila Alhamisi ambayo inaitwa Thursday kwa lugha za wataalam. Sasa Muislamu atakiwa kufunga siku hiyo. Kwa hivyo mnatuona tuko maofisini kwa sababu tulifunga mwezi mmoja, hatuna cha kutuliza kufunga Jumatatu, hatuna cha kutusumbua kufunga Alhamisi. Kwa hivyo katika kila mwezi tuna Jumatatu 4, tuna na Alhamisi 4. 4 plus 4 tumepata 8, twafunga takriban siku hizo. Kuna siku zitakuja, ziko mbele hapa karibuni tutazitangaza. Kuna saumu ya Arafa, siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, ule mwezi wa Hija. Ramadhani yajitawala kutoka day 1 kuwa ni siku ya ibada mpaka siku ya mwisho. Lakini itakuja nguzo ya mwisho ya Kiislamu ni watu kwenda hija. Inatenda kazi zake. Katika tenda za kazi zake Mtume tu alitangaza hivi: hakuna wakati Bora ambao Mwenyezi Mungu ibada anapenda kuabudiwa katika siku hizo, kama siku 10 za Dhulhijja, siku 10 za mwezi wa Hija, siku 10 za mwanzo. Ramadhani utukufu wake umepelekwa katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Mwezi huu utakaokuja ambao unasimamia nguzo ya 5 ya Kiislamu, zimewekwa siku 10 za mwanzo. Siku 10 za mwanzo hakumwambia mtu funga, hakumwambia mtu fanya hivi, lakini mwanadamu kwa fikra za kheri akaangalia ni ibada gani mimi, ikiwa Mwenyezi Mungu katika siku 10 za Dhulhijja apenda sana kuabudiwa ndani yake, nitafanya ibada gani mimi ambayo nitadumu nayo? Binadamu akaangalia, ikiwa mimi nitaswali rakaa 2, nitapiga salamu, less than 10 minutes nitakuwa nimemaliza, nitapiga salamu, nitafanya shughuli zangu. Nini nitafanya? Nitasoma Qur'an, nitapata kuchoka, nitafunga msahafu, niendelee na shughuli nyingine. Naende na shughuli gani? Nitatoa sadaka, nitanyosha mkono nitoe sadaka, kishapokea mwenye kupokea, nimemaliza. Wakaona katika mafunzo tuliyopewa, Mwenyezi Mungu alituletea mwezi wa Ramadhan akatulazimisha kufunga kwa masaa 13. Sasa nini kilichoko hapa? Kinachopatikana hapa ni kwamba wewe ukifunga kutoka alfajiri mpaka kufungua mwadhini kwako magharibi, utakuwa mchana wote huu wewe ulikuwa katika ibada. Kule kuwa umekaa na saumu uendelea saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka kufika magharibi, wewe zote zile wahesabiwa uko katika ibada. Kwa nini nisimfungie Mwenyezi Mungu nikawa free? Nafanya kazi zangu, nazungumza na wenzangu, naandika nyaraka zangu, naangalia, lakini niko ndani ya saumu. Ni ile ile saumu yenyewe, haina mabadiliko, ni kutokula, kutokunywa na mambo mengi ambayo yamo ndani. Usiseme uongo, usikaripie wenzako, usiwe na hasira, usisengenye mtu, usifanye mambo ya kipuzi. Mtume asema innama saumu min arrafath, saumu iliyofungwa vizuri ni iliyoepushwa na upuzi. Chochote unachokiita upuzi hakifai kuwa katika ufungaji wako. Sasa kwa utaratibu huu tutakuja kuwa na saumu ya kufunga tena siku 10, ambayo huyo inatupelekea kuja katika saumu maarufu sana. Walioko Maka wampewa shughuli nyingine, hawana kufunga wao. Walioko Maka pamoja na kwamba wana sehemu za kukaa, atakaa Mina, shughuli yake ya kutupa vijiwe itaisha. Atakaa Mina, shughuli yake ya kuchinja ni mara moja. Atakaa Mina kwa ibada mbalimbali, lakini saumu wao hawafungi. Arafa wao wakisimama Arafa, sisi huku twafunga kukamilisha ile siku ya 10. Ndugu zangu, watazamaji wangu wapenzi, haya ndiyo mafunzo ambayo yamesheheni, yamejaa katika utaratibu wa kupewa Ramadhan, tukaweza kujifundisha kubeba mazuri na makubwa yaliyoko hata baada ya Ramadhan. Kipindi hiki tunavyokiongea ni kwamba je, Nini baada ya Ramadhani? Tushafunga, tulikuwa watakatifu, tulikuwa waaminifu, tulikuwa mambo makubwa makubwa kabisa. Mke wako ndani ya nyumba yako munapishana katika corridor kama sisters, hamgusani. He, yawezekana mambo haya? Funga Ramadhani. Kwa hapa